Katika maisha kuna mambo ambayo kama utayatambua yatakuletea manufaa makubwa sana katika maisha yako. Lakini pia kuna mambo ambayo hata ukiyajua hayawezi kukuletea manufaa yoyote katika maisha yako. Hiyo ni vizuri sana kujifunza na kujua mambo ya muhimu kwenye maisha yako ili uweze kupata faida na kupata manufaa makubwa katika maisha yako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo matatu ya kuyatambua ili uwe jasiri. Jambo la kwanza ni lazima utambue kuwa ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Kuna watu wengine wanapotaka kufanya shughuli zao huwa wanaangalia watu wengine wanasema nini, watu wengine wanataka nini, na kwa kupitia kuangalia vitu vya aina hiyo wamejikuta wanakata tamaa kwenye maisha yao, wamejikuta wanakuwa na hofu kubwa, na ile hali ya kuwa na hofu kubwa wamejikuta wanashindwa kufanya mambo ya muhimu ambayo yatawawezesha wao ili kusogea mbele. Lakini katika maisha yako inakulazima, inakubidi utambue kuwa ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Kwa hiyo usifanye kitu kwa kuhofia mtu fulani atakucheka ama mtu fulani atakudharau. Jambo la pili, ni lazima utambue kuwa unaowaonea aibu hawawezi kukusaidia. Kwa hiyo katika maisha yako yamkini kuna watu ambao unaonea aibu, unafikiria kwamba rafiki yangu atanionaje, rafiki yangu atanifikiriaje, ninapofanya kazi hii, je, atajisikiaje? Kwa hiyo ile hali ya kuangalia vitu vya aina hiyo vinajikuta vinakukatisha tamaa na unavunjika moyo na unajikuta unakuwa mwoga, unakuwa sio jasiri, na kwa kupitia kuwa mwoga unajikuta unashindwa kufanya vitu katika maisha yako. Lakini lazima utambue kuwa hao watu unaoonea aibu hawawezi kuja kukusaidia. Kwa hiyo kumbuka kuwa utapokuwa hauna pesa hawatakupatia. Kumbuka kuwa utakapokosa kazi hawatakugawia kazi, lakini hao watu wanaweza kukucheka, wakakudharau, lakini ukiendelea kufanya shughuli yako kuna siku ambayo watakuja kukuheshimu, kwa sababu watu hawaheshimu maneno maneno, lakini watu wanaheshimu vitendo. Jambo la tatu, lazima utambue kuwa muda haurudi nyuma. Kwa hiyo ukishajua kwamba muda haurudi nyuma, hautaleta masiara katika muda, hautaleta masiara katika shughuli zako na katika mambo yako unayoyafanya. Lakini ukisahau na ukishindwa kutambua kwamba muda haurudi nyuma, basi utajikuta unafanya vitu ambavyo havina maana, na mwisho wa siku unakuta muda umeshakwisha na haujafanya kitu chochote. Kwa hiyo katika maisha yako inakupasa na inakulazimu kuwa mtu jasiri. Zingatia mambo haya niliyokueleza.